Vijana wametakiwa kutumia vyema mitandao ya kijamii ili kutengeneza fursa zinazoweza kuwasaidia katika maisha yao na taifa kwa ujumla. Hayo yameelezwa na mkurugenzi idara ya vijana ndugu Shaib Ibrahim Mohamed wakati wa mahafali ya vijana wa Youth Corner yaliyofanyika katika ukumbi wa bodi ya huduma za maktaba Zanzibar, Maisara, mkoa Mjini Magharibi.
Fursa siku zote, fursa msiziachie, fursa yote. Mimi mara nyingi nasema kwamba hata kama natokezea mafunzo basi ya kusoma majani tu, kuokota majani nini, basi ni bora kuliko ni kukaa kitako ukasema hujasomea kitu. Yaani chochote utakachosoma yani kitaongeza kitu katika kichwa chako, tofauti ukiwa unakimbia kimbia unakwepa kwepa katika masuala mazima ya kusoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nawapongeza sana na mjitahidi sana kuendeleza kile ambacho mlichokipata hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya huduma za maktaba Zanzibar, Dr. Ulfat Abdulaziz Ibrahim ameeleza kuwa bodi ya huduma za maktaba Zanzibar itaendelea kuwajengea vijana fursa ambazo zitaweza kuwaletea manufaa kwa binafsi na kwa taifa kwa ujumla.
Tukaona ni vyema kuanzisha programu nyingine ambazo zitafanya watu wawe na hamu ya kuja maktaba kujifunza na kupata mambo mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa programu hizo tuna programu ya watoto, tuna programu ya kona ya wakutubi ambayo hii inawakusanya librarians kutoka katika libraries mbalimbali, lakini pia tuna hii kona ya vijana. Miongoni mwa programu ambayo inafanya vizuri sana ni programu yetu ya kona ya vijana. Na uzuri huo unatokana na mashirikiano, kwa sababu tuna msimamizi ama mratibu ambaye yuko strong, lakini pia tuna vijana ambao tayari wameshajitambua na kujua thamani yao katika jamii yetu. Ndiyo maana tukasema programu hii inaenda vizuri.
Naye mwakilishi wa The African Child Project ndugu Sofia amesema kuwa wameweza kuandaa mafunzo hayo kwa ajili ya kuwajengea vijana ujuzi wa kidigitali na kuanzisha vituo vitano ndani ya Zanzibar.
Hivyo tukaona tusiishie bara tu, tulete mafunzo hayo mpaka Zanzibar, na mpaka sasa Zanzibar tuna vituo takriban vitano vinavyotoa mafunzo haya. Na ikikupendeza mkurugenzi kutoka bodi ya maktaba, tunatamani na hapa pia iwe ni kitovu ama kituo kingine cha African Child Academy kwa upande huu wa Zanzibar.
Nimejifunza vingi kutokana na mafunzo haya ambayo tunasomeshwa ni ya masuala ya digital. Ni yana umuhimu sana katika maisha yetu ya hivi sasa hivi, kwa sababu ni maisha ambayo tunaenda kidigital zaidi na sio analog. Kuna mambo mbalimbali ambayo tumejifunza kupitia hii cyber security, kwa mfano kama vile vipi unaweza kujihimu au kujihimu kwa vile mtu anaweza akaja akataka kukuibia, akataka kukufanyia kitu chochote kibaya, jinsi ya wewe kwamba vile tumefundishwa unaweza kuona au kutafakari kwamba ukajua kwamba ehe, huyu mtu anahitaji kupata taarifa zangu muhimu. Wewe unaweza ukaja ukamhack na kusema hapana, hauwezi kupata taarifa zangu muhimu. Na wito kwa vijana wenzangu, tunawahimu na tunawaambia kwamba hii fursa bado ipo na itaendelea kuwepo, na tujitokeze kwa wingi ili kujua umuhimu wa mambo ya kimitandao zaidi.
Kiupande wangu na kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, mafunzo haya yatatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza ni kuweza kutunza taarifa zetu muhimu na kutokuweza kuhakiwa ili watu kupata taarifa muhimu, lakini pia kuweza kutafuta taarifa ikiwa kuna tatizo lolote limetokeza katika mitandao na kupata taarifa mbalimbali na kuweza kutunza hazina ya vyeti na taarifa muhimu katika serikali. Na sisi kama wafanyakazi nitahakikisha kwamba elimu hii niliyopata nitaweza kutumia vizuri kazini ili kutokuweza kutokezea matatizo yoyote katika masuala ya mitandao.
Jumla ya wanafunzi 65 wameweza kupatiwa mafunzo ya cyber security chini ya ufadhili wa The African Child Project wakishirikiana na bodi ya huduma za maktaba Zanzibar. Abdillahi Abdallah, ASAM Online TV.